Wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameipongeza Wizara ya Maji kwa jitihada wanazoendelea kufanya baada ya kuanza kupata huduma katika maeneo mbalimbali tofauti na awali. Wakizungumza na Daily News Digital, wakazi hao wamesema kuwa wameanza kupata huduma ya maji, jambo ambalo ni faraja kwao.
Naitwa Tumaini Mlowe, ni mkazi wa Dar es Salaam. Lakini wiki hii ya kuanza jana maji yametoka hapa, mtakuja maji yametoka huku nyuma, mtakuja nyuma ya soko kuna mabomba ya maji ya Nua, lakini kuanzia jana juzi maji yametoka kwa wingi tu.
Naitwa Shabani Mabomba, ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Maji angalau kidogo yanapatikana kwa kweli, sio kwa kiwango kikubwa, lakini maji yanapatikana, kwa sababu kuna wakati yanapatikana, kuna wakati unaweza kukuta mabomba hayatoi maji. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo tunaliona hata kwenye vyombo vya habari wanaongelea kuhusu ugumu wa maji.
Anaitwa Mtabwa Motoka, ni mkazi wa Vingunguti. Kuna baadhi ya watu wanatoka mpaka Kibamba kwa ajili ya kufuata maji hapa. Wanakuja na magari huku, wanachota maji huku, wengine wakazi wanafanya kazi huku, wanachota maji wanarudi nayo kule. Kwa hiyo utaona kwamba ni namna gani vipi swala la maji linavyosumbua watu. Kwa hiyo tunaomba kwa kweli hilo swala viongozi husika au viongozi wa ngazi husika, hasa waziri husika, alishughulikie kwa kweli kwa ajili ya utaratibu ili wa Tanzania tuweze kupata maji kwa utaratibu ambao unatakiwa.
Hata hivyo, Novemba 12 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakati akikabidhi mitambo ya kuchimba visima pamoja na mabwawa kwa Waziri wa Maji Mheshimiwa Juma Aweso pamoja na Katibu Mkuu wa wizara hiyo Mhandisi Anthony Sanga, alipongeza Wizara ya Maji kwa kuongeza jitihada katika utendaji wao wa kazi, huku akiahidi serikali itaendelea kutoa fedha ili mipango mizuri iliyo katika sekta ya maji iweze kutekelezwa kikamilifu.
Ili kutimiza ile kauli ya kumtua mama ndoo kichwani. Lakini nataka niseme kwa kweli, katika miaka miwili hii wanangu wa Wizara ya Maji mmenifanyia kazi nzuri sana. Kazi nzuri sana. Mainjinia na wote ndani ya Wizara ya Maji, wahandisi wote wote, kila field, mmefanya kazi nzuri sana. Niwaombe, engezeni jitihada, kwani kumpatia mwanadamu maji ni sadaka, na ni sadaka inayoendelea. Kwa hiyo kila mwenye mchango wake kwenye hilo anahesabika kwenye sadaka ile. Niwaombe sana sana, engezeni juhudi, tulikamilishe hili na Mungu atatuona kila mmoja wetu. Niwaahidi kwamba serikali yenu itaendelea kutoa fedha ili mipango mizuri iliyo katika sekta ya maji iweze kutekelezwa kikamilifu. Lakini pia wanasema mcheza kwao ufanyaje? Hutunzwa.
Hii ni Daily News Digital, Noel Rukanuga.